Yes, leo kama kawaida tumekutana na mtumishi wa Mungu MC Bonge ambaye ni kungwi anayewafundisha mabinti masomo mbalimbali ya ndoa, mabinti walioko kwenye ndoa na ambao hawajaolewa au wanatarajia kuingia kwenye ndoa, wanakuwa na dondoo mbalimbali za kuweza kuwasaidia. Mama, karibu tena.
Asante sana.
Leo tuna nini?
Leo tutazungumzia kuhusu wale mabinti, binti anafunga, anaomba na kufunga ili aweze kupata mchumba.
Mhm.
Lakini wakati anaomba na kufunga, yani hayuko tayari katika ndoa yake.
Mm.
Nina maana kwamba hawezi kumhudumia mume au kummiliki mume, kwa sababu ndoa ni kitu nyeti sana.
Mm. Okay. Kwa hiyo unaposema kuna baadhi ya mabinti wanakuwa wanataka mume kutoka kwa bwana, wakati huo huo hajajiandaa kwenda kuishi na huyo mwanaume.
Ndio,
Sasa nitajuaje kama mimi nina vigezo vya kuwa na mume au bado sijatimiza vigezo? Mimi binti natakiwa niwaje?
asante. Kwanza kabisa tunaanzia kwenye malezi. Mtu ambaye anaweza akamwandaa binti kwenda kwa mume ni mzazi. Je, kamleaje?
Mm.
Wewe hujui kupika, wewe hujui kufagia, wewe hujui kufua, wewe hujui kila kitu. Sasa nikuuliza binti yangu, na wewe je, kule utaenda kufanya nini?
Mm.
Lakini iwapo kama mama yako, sana sana tunasema mlezi wa kike, yeye amekuweka vizuri kwa kweli, na unakwenda kabisa kwa mume, huna shida yoyote. Lakini asilimia kubwa hata Mungu mwenyewe anaweza asijibu maombi yako. Anajua kabisa huyu binti hawezi kabisa, yani si mama bora, eh? Yani huwezi kitu chochote, alafu eti unahitaji kwenda kupata mume. Huwezi kuona kama unaenda kumkwaza tu yule mwanaume ambaye anaweza akakuamini, kwa sababu mwanaume baadhi ya wanaume anakuchagua wewe uwe mama watoto wake, na kama mama watoto wake anategemea kabisa kuwa wewe utakuwa kila kitu katika nyumbani pale, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Ukifika pale anakuta uwezi kila kitu, sana sana unamtegemea dada wa kazi.